Nataka nikuonyeshe vita nilionayo ndani yangu kwenye ufahamu wangu, ili neno hili nataka kulisema jinsi linavyozuiliwa na ufahamu uliomo ndani ya watu, hasa ule ufahamu wa watu walioko duniani. Zile fahamu zao mimi naona kama vile mionzi ya jua inakuja kwangu, yani unalazimishwa kuachilia mafundisho sawasawa na staili ya maisha ya watu waliopo. Yani hauleti kile cha Mungu kitokanacho na mavi, kwa sababu Mungu wakati anamwambia Ezekieli oka mkate kwa mavi, maanake kuna neno linaloleta tafsiri ya mavi na mkate, kwamba mavi ni nini na mkate ni nini. Ndio maana ukienda Ezekieli sura 4 utaona tafsiri ya kuoka mkate kwenye kinyesi na kula mkate huo sasa wa shairi na robo ya maji kwenye kopo la kwenye hini. Hini ni kopo, alafu ule siku 300 na kitu. Mungu anaonyesha kwamba ndivyo Israeli watakavyokuwa na kiu na wakiutegemea mkate uliookwa kwa mashonde ya binadamu. Kwa hiyo kumbe Ezekieli alipoondoa lile neno la mavi, mashonde ya binadamu, aliondoa ujumbe na tafsiri ya ujumbe kwenda kwa watu ambao ni wana wa Israeli. Yaani kwamba lile neno Ezekieli alipoliondoa kwamba sijala kitu najisi tangu utotoni, alikuwa anaondoa tafsiri ya ujumbe na ujumbe wenyewe kwenye mantiki ya kwenda kwa watu, kwa sababu yale mavi na ule mkate havikuwa kwa ajili ya Ezekieli. Yaani mkate ni ujumbe na mavi ni ujumbe, vyote viende kwa watu. Alipokataa Mungu akamkubalia. Kwa hiyo Mungu kukubali kuokea mashonde ya ng'ombe, maana yake ni kwamba Mungu aliedit, alikubali editing, alikubali kupunguzwa maana na neno lenyewe kwenda kwa watu, kwa sababu mtu anayekula mkate kwa harufu ya mavi, ile harufu ina maana kiroho kwa wana wa Israeli ya yale mavi. Maana alisema nitazipaka sadaka zenu mavi, mavi ya sadaka zenu nitawapaka kwenye nyuso zenu. Kwa hiyo yale mavi yalikuwa na maana katika jambo fulani la unajisi ya mtu. Sasa je, ng'ombe alikuwa anahusika nini? Ng'ombe alikuwa na maana gani kwenye tafsiri ya lile neno? Narudi hapa sasa. Kila mahali ambapo injili inatakiwa kuhubiriwa sasa hivi duniani, yaani lile neno la Mungu linapigwa vita na fahamu za wanadamu, ambapo zile fahamu sio mbaya, ni fahamu za kujua mema na mabaya, kwamba haya ni mavi ya ng'ombe na haya ni mavi ya mtu. Kwa hiyo hawa watu wakikuuliza mbadala, sasa kwani ustaarabu ni upi? Ili huyo Mungu wenu anataka sisi tuwe na ustaarabu gani? Kuna watu wamewekwa duniani leo kuwa akiba kwa ajili ya adhabu, wanakuwa ni akiba. Kwa hiyo Mungu anapotangaza msimu wa wokovu, hawa watu wanakuwa hawawezi kusikia wala kupokea kwa sababu wanakuwa akiba. Sasa narudi hapa, huu wakati wa sasa ambao Mungu analitafuta kanisa lake, sio kwamba hajui liko wapi, kwa sababu ni wale watu wake ambao ni sawa alipomwambia Elia, nimejisazia watu 7,000 wasiopiga goti kwa Baali. Kwa sababu ile ibada aliyofanya Elia pale ya kujenga madhabahu, waliokuwa wanashindana na Elia alikuwa ni manabii 450, na mfalme wao ambaye ni rais naye yuko upande wale manabii, na nchi yote walikuwa upande wa wale. Sasa Elia alikuwa mpaka anamaliza kazi, hatuoni wa Elia watu wakiokoka, yani wakiokoka wakija Karmel ili awapeleke kwa Mungu. Elia alikuja kwa Yohana Mbatizaji, alikuja kwa roho ya Elia akatimiza ule unabii kwamba awarejeze watoto katika roho za baba, baba pia kwa watoto. Sasa swali, kwani wale watu walienda kubatizwa na Yohana walienda wapi baada ya hapo? Kwa sababu walipobatizwa wakaachwa tu huko, na walipokwisha kuachwa, Yesu alipokuja, pengine na wao walikuwa sehemu ya kwenda kula mikate, pengine na wao walikuwa ni sehemu ya kukataliwa katika kama walipoambiwa mle mwili wangu na damu yangu, pengine wao walikuwa ile sehemu. Sasa mimi kuna kitu kinagombana na mimi kwenye ufahamu wangu, kwa sababu unapokuwa hivi tulivyo watumishi wa Mungu tumebatizwa kwa Roho, haimaanishi ufahamu wa kuzaliwa na baba yako utauondoa. Kuna ufahamu kabisa wa nyumbani, baba yangu ni fulani, nimezaliwa sehemu fulani, mimi ni fulani, ule ufahamu ule, si mnauelewa? Sasa huo ufahamu ndio unaogombana, yani ufahamu wa kufahamu mimi mambo yale ya kawaida ya utafiti tu wa mambo, yani unagombana na hali halisi nilionayo.
Ambapo ufahamu huo unapokuwa ukioperate kwenye mwenendo wake wa kila siku, ndani yako humo humo kuna ufahamu wa Mungu, ndio inakusaidia kuoperate kuyatimiza makusudi ya nani? Ya Mungu, kama vile kujua nyakati za Mungu. Sasa hivi nenda Samaria. Sasa ndio ufahamu huo sasa nauzungumza. Sasa huo ufahamu huo ndio unaopiganwa, yani ndio unaopiganwa na ule ufahamu mwingine wa rohoni. Sasa kwa ufahamu wa rohoni unapiga vita huu ufahamu kwamba huu ufahamu usioperate kwenye mambo yako ya kawaida. Si umenielewa? Yaani ni ufahamu mzuri kwamba simu imeishiwa, unampigia mtu simu. Namba unaopiga kwa sasa haipatikani, unasema hii namba haipatikani, acha tumtafute kwenye Tigo. Sasa ufahamu huo sasa eti unapigwa vita. Yaani ufahamu kwamba nimeishiwa MB. Ngoja nijaze MB niweze kusubscribe. Yaani huo ufahamu na wenyewe mimi ndani yangu sasa unapigwa vita. Umenielewa? Yaani Alpha, kesi ni yako, leo utaitatua. Maana wewe ni nabii wa Bwana. Yaani ni kwamba Nabii Ezekiel ufahamu wake wa kuzaliwa na mama yake ulikuwa unapiga vita ufahamu wa Mungu. Lakini ule ufahamu wa Ezekiel haukuwa dhambi. Ulikuwa ni ufahamu wa kujua kitu kwamba hiki ni kinyesi cha ng'ombe na hiki ni cha mtu. Sasa mimi mtu taokaje mkate kwenye kinyesi cha mtu tena? Pengine sio cha kwake, pengine alikuwa hajala chakula siku nyingi, kwa hiyo hata kinyesi hakiwezi kutoka. Sasa naambiwa akaoke kwa kinyesi cha jirani. Jamani, tena cha Uswahilini, pengine cha mlevi. Kashakula mamzabibu kule, kalewa, kanywa mamvinyo, alafu kinyesi chake aoke mkate. Kwa hiyo mkate utanuka na pombe na mavi na nini. Akasema Mungu, sijai kula kitu najisi. Sasa huo ufahamu unaosema sijai kula kitu najisi ukawa unapingwa na ufahamu wa Mungu kwamba sasa uwe tu kama, yaani kwamba kula mavi ni hali ya kichaa, lakini kwa Mungu ni sawa. Hii vita mimi nimeishuhudia leo usiku mpaka kuna kucha, kwamba huu ufahamu ndio unaobagua yale mapenzi ya Mungu, yani ndio unaobagua, ndio unawesema hivi, ukiwa na kongamano la watu 10,000 hapo umemtumikia Mungu. Ukiwa na mtu mmoja bado huduma yako ni changa. Huo ufahamu sasa huo wa kibinadamu, ambapo leo tunapoona manabii wamejaa Dar es Salaam, yaani hawajai Sengerema, kule Kasungambile hawajaiko.
Sawa.
Kwa nini wanajaa Dar es Salaam tu? Yaani mbona Dar es Salaam ndio wanajaa Dar? Tunajaa Dar kwa sababu Dar es Salaam ndio mji wenye fedha wa kibiashara. Kwa hiyo ufahamu ule unajua kabisa hela ziko hapa, zikogo hapa hela. Sio, umeelewa? Azikogo Kasungamile. Kwa hiyo Kasungamile roho hawezi kukuongoza kwenda. Kama sisi tulikwenda kule Mbinga, Mbamba Bay, unakumbuka? Tulikwenda Mtwara kule Mikindani, kule kuna soko la pesa, kuna mzunguko wa fedha. Lindi, yule Anania alisemaje yule OCS na OCD alivyoshangaa.
Alisema kwamba wahubiri wakubwa hawajagi huku. Hata mpaka akamtaja na Mwakasege.
Mpaka mtaji na Mwakasege hawajegi Lindi,
Hawajagi huku kabisa. Kwa sababu hakuna hela.
hakuna hela. So, unaona hiyo kitu? Sasa mimi nimekupa mifano, lakini sitaki, mimi silengi hapo. Nataka nikuonyeshe vita nilionayo ndani yangu kwenye ufahamu wangu, ili neno hili nataka kulisema jinsi linavyozuiliwa na ufahamu uliomo ndani ya watu, hasa ule ufahamu wa watu walioko duniani. Zile fahamu zao mimi naona kama vile mionzi ya jua inakuja kwangu, yani unalazimishwa kuachilia mafundisho sawasawa na staili ya maisha ya watu waliopo. Yani hauleti kile cha Mungu kitokanacho na mavi, kwa sababu Mungu wakati anamwambia Ezekieli oka mkate kwa mavi, maanake kuna neno linaloleta tafsiri ya mavi na mkate, kwamba mavi ni nini na mkate ni nini. Ndio maana ukienda Ezekieli sura 4 utaona tafsiri ya kuoka mkate kwenye kinyesi na kula mkate huo sasa wa shairi na robo ya maji kwenye kopo la kwenye hini. Hini ni kopo. Alafu ule siku 300 na kitu. Mungu anaonyesha kwamba ndivyo Israeli watakavyokuwa na kiu na wakiutegemea mkate uliookwa kwa mashonde ya binadamu. Kwa hiyo kumbe Ezekieli alipoondoa lile neno la mavi, mashonde ya binadamu, aliondoa ujumbe na tafsiri ya ujumbe kwenda kwa watu ambao ni wana wa Israeli. Yaani kwamba lile neno Ezekieli alipoliondoa kwamba sijala kitu najisi tangu utotoni, alikuwa anaondoa tafsiri ya ujumbe na ujumbe wenyewe kwenye mantiki ya kwenda kwa watu, kwa sababu yale mavi na ule mkate havikuwa kwa ajili ya Ezekieli. Yaani mkate ni ujumbe na mavi ni ujumbe, vyote viende kwa watu. Alipokataa, Mungu akamkubalia. Kwa hiyo Mungu kukubali kuokea mashonde ya ng'ombe, maana yake ni kwamba Mungu aliedit, alikubali editing, alikubali kupunguzwa maana na neno lenyewe kwenda kwa watu, kwa sababu mtu anayekula mkate kwa harufu ya mavi, ile harufu ina maana kiroho kwa wana wa Israeli ya yale mavi. Maana alisema nitazipaka sadaka zenu mavi, mavi ya sadaka zenu nitawapaka kwenye nyuso zenu. Kwa hiyo yale mavi yalikuwa na maana katika jambo fulani la unajisi ya mtu. Sasa je, ng'ombe alikuwa anahusika nini? Ng'ombe alikuwa na maana gani kwenye tafsiri ya lile neno? Narudi hapa sasa. Kila mahali ambapo injili inatakiwa kuhubiriwa sasa hivi duniani, yaani lile neno la Mungu linapigwa vita na fahamu za wanadamu, ambapo zile fahamu sio mbaya, ni fahamu za kujua mema na mabaya, kwamba haya ni mavi ya ng'ombe na haya ni mavi ya mtu. Kwa hiyo hawa watu wakikuuliza mbadala, sasa kwani ustaarabu ni upi? Ili huyo Mungu wenu anataka sisi tuwe na ustaarabu gani? Kwa sababu kama Mungu ni wa namna hii, basi ni mkatili sana. Na mimi nasema ni mkatili ndio, japo yeye ni mwingi wa huruma, lakini wewe kwa tafsiri za fahamu zako, Mungu lazima aonekane mkatili kumlisha mtu mkate uliookwa kwenye kinyesi cha binadamu, alafu ale siku 300 karibia na 90, alafu alale ubavu wa mkono wa kushoto, kwa hizo bila kugeuka. Kumbe ni mateso, sawa? Sasa haya mateso maana yake nini? Haya mateso ni nyoka za moto, kwa sababu nyoka za moto hazikwenda kwa umma watu walioko Jeriko, hazikwenda kwa umma wa Yebusi na Waiti wala Waamori. Nyoka za moto hazikutumwa kwa watu walioko Venezuela wala Palestina,
Yeah.
wala hazikutumwa kuwaua wana wa Esau.
Sawa sawa.
Zilitumwa kwenda kuwaua wana wa Yakobo. Eti ndio walitubiwa nyoka
Za moto.
kwa kosa gani? Eti kosa lao, neno la Mungu lilipokuwa linakuja kwao walikuwa wanaliedit. Wanasema huu Mungu huu unaoleta wewe sio usahihi. Sisi kwetu haya hayawezi kuwa maisha. Yaani haya hayawezi kuwa maisha. Kumbe walipokuwa wao wanataka kuishi maisha sawa sawa na fahamu zao, kumbe agano la Mungu na Ibrahimu lilikuwa liruhusu maisha, lilikuwa ni agano la utawala. Kwa hiyo utawala wenu utatokana na Mungu, kwamba uzao wako utakuwa baraka duniani, watamiliki malango ya adui zao, si ndio? Kwa hiyo wakati walipokuwa wanatazamia mema jangwani, mema hayakuja kwa sura ya tafsiri yao ili wayakubali kwamba ni mema. Yale mema yalikuja kama milima, yalikuja kama njia za miba, sawa? Yale mema yalikuja kwa ubaya. Hasa angalia, eti dawa ya nyoka wa kuondoa sumu ya nyoka ya moto, eti dawa ni kuangalia nyoka wa shaba. Yaani wana wa Yakobo eti ndio walitubiwa nyoka
Za moto.
kwa kosa gani? Eti kosa lao, neno la Mungu lilipokuwa linakuja kwao walikuwa wanaliedit. Wanasema huu Mungu huu unaoleta wewe sio usahihi. Sisi kwetu haya hayawezi kuwa maisha. Yaani haya hayawezi kuwa maisha. Kumbe walipokuwa wao wanataka kuishi maisha sawa sawa na fahamu zao, kumbe agano la Mungu na Ibrahimu lilikuwa liruhusu maisha, lilikuwa ni agano la utawala.
Kwa hiyo utawala wenu utatokana na Mungu, kwamba uzao wako utakuwa baraka duniani, watamiliki malango ya adui zao, si ndio? Kwa hiyo wakati walipokuwa wanatazamia mema jangwani, mema hayakuja kwa sura ya tafsiri yao ili wayakubali kwamba ni mema. Yale mema yalikuja kama milima, yalikuja kama njia za miba. Sawa, yale mema yalikuja kwa ubaya. Hasa angalia, eti dawa ya nyoka wa kuondoa sumu ya nyoka ya moto, eti dawa ni kuangalia nyoka wa shaba. Hasa angalia mazingaombo yaliyopo, ambapo utata ndio huu unasumbua leo. Eti nyoka wa shaba hatembei, alafu yani yeye tiba yake hasagwi ili awe dawa kwenye ulipoumwa. Eti yeye tiba yake ni wewe kuangalia tu. Alafu nyoka wa shaba ule eti yupo tu amegana tu hivi. Yaani ni sanamu ya nyoka, ila tu haifanyi hivi wala hivi. Ila ni nyoka lakini ya shaba. Ni Musa ndo ameitengeneza mwenyewe kwa lile umbo, akamtengeneza nyoka wa shaba akamweka kwenye mti. Sasa ukiumwa na nyoka wa moto, ambaye huyu nyoka wa moto yeye akikuuma, yeye anakuua kabisa. Lakini eti dawa yake haipo kwenye nyoka anayetembea. Dawa yake ni nyoka sanamu. Kuna kitu nataka kuongea kigumu, naomba tu mkivumilie. Yaani nimeanzia huku ili niongee kitu kigumu ambacho sijui kama watu walio damu na nyama watanielewa. Yaani wewe unaposema haya ni macho, ni wewe ndio umesema macho. Lakini Mungu haya aliyokuwekea yeye anajua ni madirisha. Sio mimi. Haya. Yeye anajua ni madirisha. Wewe unasema haya ndio masikio ili usikie, lakini Mungu anajua haya ni malango. Unaona tafsiri ilivyo? Wewe unaposema haya ni macho, Mungu anasema hayo ni madirisha. Unaposema haya ni masikio, Mungu anasema hiyo ni milango. Unaona tofauti hiyo? Unaposema ili shingo ni ili nigeuke, Mungu anasema shingo ni njia ya kati ya patakatifu na ua wa nje. Sio, umeelewa? Wewe unaposema hii ni mikono wa kushoto na huu mkono wa kulia, Mungu anasema huu mkono maana yake ni injili na huu mkono maana yake ni utajiri. Hii ni injili, huu ni utajiri. Mungu anatafsiri. Unaposema hii ni miguu, Mungu haoni kama ni miguu. Mungu anasema hiyo miguu ni utawala. Si ndio? Mahali miguu yako itakapokanyaga nimekupa. Maana yake ni umiliki. Wewe unaposema hiki ni kichwa kiko juu yangu, Mungu anasema wewe ni baba wa mataifa. Wewe ni baba wa mataifa. Unaona tofauti? Sasa macho yalikuwa yana detect kitu gani kwenye msalaba ulipokuwa unamwangalia nyoka wa shaba? Alafu yale macho, eti ukimwangalia nyoka wa shaba, eti macho tu ukiangalia hivi, eti nyoka wa shaba analeta mawasiliano kwenye macho yako, yanakwenda kutengeneza sumu ambayo inaondoa, yani antivirus ya kuondoa nyoka, sumu ya nyoka wa moto. Yaani kulikuwa na terminology gani? Yaani hiyo ni akili ya nini? Yaani hiyo terminology ni nini hicho? Kwa sababu hata kama nyoka 20 zinakuma za moto, ila wewe usiziangalie, wewe tu angalia msalaba. Alafu yule msalaba unayemwangalia ni nyoka wa shaba asiyetembea, asiyefanya fanya hivi macho, yaani apekui pekui.
Asiyetembea.
Watu wengi wakaumwa na nyoka wakafa sana, wakamnung'unikia Musa na Haruni, wakalia mno. Wana wa Yakobo wakafa wengi. Okay. Nimesema na tafsiri ngumu. Sasa badala ya wana wa Yakobo weka kanisa la leo. Wewe liweke tu hapo. Nitakuja kukwambia. Weka wana wa, weka hapo. Sasa nirudi kwenye maono ya Patmo ya Yohana kumuona Yesu. Yesu katika mwili, wakati Yohana anaegemea kifuani pa Yesu, eti Yesu alikuwa na macho tu kama ya Alfa anavyoangalia tu. Eti Yesu alipokuja katika roho, eti akawa macho kama moto. Eti macho yake ni kama moto. Sasa huu moto wa machoni Mimi Yohana, unataka kunifanya yani, kwa nini unanitisha? Si nataka kuweza, kuna jambo nataka niliongee ila lugha sina. Sasa natafuta lugha za binadamu ili niseme jambo nataka kuliongea. Wakati Yesu alikuwa anawatawaza miguu wanafunzi, miguu yake ilikuwa tu ya kawaida. Yesu anavaa viatu vya kamba na akawafuta miguu akina Petro. Eti Yohana alipomwona Yesu Patmo, miguu yake ni kama shaba iliyosuguliwa sana, yani kama imechongwa, alafu ni yani kama shaba, yani inaonekana nyeupe. Shaba unajua ni nyeupe, alafu inaunguza machoni. Kwa hiyo miguu ilikuwa na kazi gani? Kwa nini Yesu ajibadilisha ana miguu ya hivyo? Alafu anamwonyesha mdogo wake ambaye ni Yohana, alikuwa mdogo wake. Lakini sasa hapo hapakuwa na mtu na mdogo, hapo alikuwa ni mission. Alafu eti ulimi ambao Yesu alisema kuleni mwili wangu, alafu divai hii mnywe, kule huu mkate mnaokula ni mwili wangu, na hii divai ni damu yangu. Na Yesu naye akana kunywa na ulimi, alikuwa Yesu akisali hivi akimega mkate, walikuwa wanaona ulimi wa Yesu. Eti siku ile ule ulimi wake eti ni upanga. Yohana akaona huu mbona ni upanga? Mimi nataka nitafute, na kuna kitu nakitafuta. Nataka tuone. Ulimi ni upanga. Alafu yale maneno anayoongea eti yana mawimbi, yani yale maneno Yesu yakitoka kwenye mdomo wake yanakuwa mawimbi ya bahari. Alafu sauti ni maji mengi. Alafu yani sauti ni bahari. Alafu maneno yanakuwa mawimbi. Bo, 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 bo. Akaanguka. Akawa kama mtu aliyekufa. Sawa. Akamwambia usiogope, mimi ni Yesu. Ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Nimekuja kwako, kuna mambo nataka nizungumze na wewe. Sasa mbona umekuja na vitisho vingi? Kwani usingekuja kama ulivyokujaga kule ukazaliwa kwenye holi la ng'ombe tukazungumza? Yaani ni msisitizo gani unataka kuonyesha kwangu kwamba hayo unataka kuyaongea mimi nitayaelewa? Kwa nini unakuja na msisitizo mkubwa namna hii? Ninahama sasa. Hiyo weka bracket. Nataka nitakwambia maana yake. Rudi wakati wa Adam na Eva pale bustanini. Mungu alikuwa akimujia Adamu kila jioni wa saa ya jua kupunga. Ndivyo tunavyosoma. Walikuwa wanaongea na Adamu, si ndio? Eti siku macho ya Eva na Adam yalipoona ule mti wafaa kwa chakula, sawa, wapendeza macho, tena wafaa kwa chakula, na mate yakajitokeza, wakautamani ule mti, wakala lile tunda. Eti lile tunda likaleta uadui. Yaani lile tunda ambalo lilikuwa kwenye katikati ya mti wa bustani ya Eden, katikati ya mti wa bustani, katikati ya bustani ya Eden, lile tunda eti likamfanya Adamu sawasawa na nyoka aliyekuwa wa shaba pale msalabani, ambaye alikuwa pekui pekui macho. Yule nyoka alikuwa haoni, nyoka sanamu. Eti likamfanya Adamu ajione yuko uchi. Yaani lile tunda likampa Adamu macho ambayo hakuwahi kuwa nayo. Basi kama ni hivyo, kumbe yale yalikuwa sio macho, yalikuwa ni madirisha. Kwa sababu gani? Kama yalikuwa ni macho ya kawaida, mbona alikuwa jioni kama yuko uchi? Kumbe kuna ulimwengu Adamu aliuingia uliokuwa na matobo na madirisha, akajiona ule ulimwengu na madirisha. Kwa hiyo ukatoa ile picha ya kwanza, ukaja picha ya pili, kwa sababu bila macho huwezi kuchora ramani, huwezi kujenga jengo. Sawa, kwa hiyo ni kipofu. Tunaelewana? Kwa hiyo nataka tuone kazi ya hicho ninachokisema. Sasa na mambo magumu mpaka ufahamu wangu ule wa kawaida unaona haupo kabisa hapa duniani, umetoweka na uona haupo. Sasa nisikilizeni kwa makini, enyi wana wa Yakobo. Sasa wakati wanafunguliwa macho, yale yalikuwa sio macho, yale yalikuwa ni madirisha ya kwenda kuiona dunia nyingine ambayo ilikuwa sio yao. Maana walipofukuzwa walipelekwa kwenye dunia gani? Kwa sababu dunia waliokuwa wameumbiwa wao ilikuwa ni bustani ya Eden.
Sasa wapate kuilima wale huku. Sasa kwenye hii dunia huku hamnaga, kuna AC huku. Hii dunia ina joto, hakuna AC. Kwa hiyo utalima kwa jasho. Sio kwamba jasho litatoka, isipokuwa kuna jua linachoma. Ila huku jua halichomi. Maneno, tuje kwenye maneno sasa, kwenye ulimi. Maneno yaliyokuwa yanatoka kwa Yesu kwenda kwa Yohana kama ngurumo. Je, Yohana aliendelea kumsikia Yesu kwa maneno ya maji mengi ili aandike? Kwa sababu tunaona mwanzo alianguka akafa, akawa kama mtu aliyekufa. Sasa je, alipokuwa ameanguka, je, Mungu Yesu aliongea naye? Kwa sababu yaani maana yake ni kwamba huyu Yohana alipoanguka akafa, akawa kama mtu aliyekufa, ndipo akamsikia Yesu kwa lugha isiyo na mawimbi ya maji. Si umeelewa? Na akamzoea kwa lile umbile la moto na nini na nyota anazo mkononi, wakazungumza na alikuwa anaona hamna shida. Lakini huku akiwa na mwili huu wa nyama aliona ni sauti ya maji mengi na ni moto na ni ngurumo na ni mawimbi makubwa. Basi kumbe sasa kutoka kwa Adamu, nitarudi hapa jangwani na kwa Yohana. Adamu ni bustanini, Musa na Waisraeli ni jangwani, Yesu na Yohana ni Patmo. Hasa tutafute njia ya bustanini, kulikuwa na AC ya ubaridi wa Mungu. Alafu jangwani kulikuwa na moto, nyoka za moto. Alafu Patmo hapakuwa na nyoka za moto wala nyoka danganya, ila kulikuwa na Yesu kwa sura ambayo haikuwahi kuonekana katika haya maeneo mawili. Lakini huyu aliyeogopa nyoka za moto aliumwa akafa, akuangalia msalaba. Lakini huyu eneo salama alifukuzwa, lakini ni bustanini, eneo salama. Lakini huku Patmo kuna wanyama wakali na panatisha, lakini akawa salama. Sasa kumbe conversion iliyofanyika, huyu mtu aliyekuwa anaongea na Mungu mwanzoni, ambaye alikuwa hamuogopagi Mungu, Mungu akija wanakaa wanapiga story, Adamu alikuwa ni Adamu ambaye hajawahi kuishi kwenye hii dunia ya hofu. Alipokula tunda akamwogopa Mungu, akajificha aliposikia Mungu anatembea. Yaani Mungu anatembea zake, anakuja bustani kumtembelea mtu ambaye ni Adamu. Adamu anakimbia. Yesu anakuja Patmo, Yohana akaanguka akafa. Wakati Yohana na Yesu walikuwa ni mtu alikuwa anaegama kwenye kifua chake. Kumbe wakati wana wa Israeli wanaangalia nyoka wa shaba, walikuwa ile nyoka wa shaba kwamba wanapona, sio kupona. Yani walikuwa wanapewa miili mingine. Yani walipokuwa wanaangalia nyoka wa shaba, kule kuangalia ni madirisha. Sasa walikuwa wanatolewa madirishani. Yani walikuwa wanaokoka kutoka kwenye nyoka za moto, wanapitishiwa madirishani. Sio, umenielewa? Wanaingia uzimani. Ndio Yesu akasemaje? Kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtazamaye apate kupona, aokoke. Sasa kumbe maneno haya yanakuwa daraja kwamba kuokoka kutoka kwenye haya maeneo niliyoyasema, kumbe yanategemea madirisha. Ndio maana Yesu alipotaka madirisha ambayo ni macho ya Mafarisayo na Masadukayo na waandishi na makuhani yaone, yakawa yamezibwa. Wana macho lakini hawaoni. Kwa hiyo walikuwa ni madirisha yaliyozibwa. Wana masikio lakini hawasikii, ni milango iliyozibwa. Maana masikio ni malango, umenielewa? Ili waone malaika wanapanda na kushuka juu ya mwana wa Adamu, ili wasikie sauti ya Mungu kwamba si ngurumo, ni Mungu anasema naye. Yesu anasikia huyu ni mwanangu mpendwa anayependezwa naye, lakini hawa wasikii hivyo kwa ile ngurumo, ambapo ngurumo hiyo ilipokuwa Patmo, Hii ngurumo, huyu jamaa akuelewa maneno yalikuwa yanakuja, asikia bo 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 bo, lakini alipokufa eti akamsikia vizuri. Si unaelewa? Kumbe sasa duniani kuna ulemavu wa ufahamu mkubwa mno, ambapo ufahamu wa wanadamu, yani ufahamu ulionao wewe, hauwezi kusikia sauti ya Mungu. Kwa sababu gani? Ni ngurumo kwako. Yaani sauti hizi zinakuwa ngurumo, sauti hizi zinakuwa kwako kelele. Wewe concentration yako unayopambana nayo wewe ni kuumwa na nyoka wa moto wa kila siku ambao hawatakoma. Yaani ni mpaka siku madirisha yako yatakapokuwa wazi. Ndio maana Mungu alipozungumza kwa habari ya baraka hakuzungumzia habari ya kitu kingine, alizungumzia nitakufungulia madirisha ya mbinguni. Sasa anaposema madirisha ya mbinguni, maana yake sasa macho yangu yatakuwepo hapa, kwa sababu mbingu haiwezi kuwa na madirisha ili yaelekee wapi, yaingize upepo kwenye nini? Alipomaanisha kwamba ndami nitawafungulia madirisha mbinguni hata niwamwageni baraka tele, manake sasa macho yangu yatakuwepo hapa. Nafikiri sasa huko nimeshawapanua, mmepaona. Sasa kupaona au kutokupaona haimaanishi Mungu hatamaliza kuhubiri. Yaani wewe upaone au usipaone, Yesu atamaliza kazi na ataondoka. Whether umeelewa au hujaelewa. Acha niingie ndani sasa. Yesu akafufuka. Alipofufuka akawatokea watu kadha wa kadha, maeneo tofauti tofauti. Baadaye akakutana na watu, akawatokea watu ambao wanakwenda Emau. Lakini aliwatokea akiwa kama mtu, tena kijana tu wa miaka 33 na nusu. Anakwenda Emau. Na yeye akaonekana na safari ya kwenda Emau. Mnisikize kwa makini. Hivi kweli sasa hiyo hadithi unaijua vizuri, sitaki kuisimulia. Kila mtu anaijua. Iko kwenye Luka. Hivi kweli mfalme mwana wa Mungu, Bwana mabwana, alafu ameshafufuka, eti anaanza safari na watu asubuhi sawa, anapoteza muda kutembea kwa miguu kutoka Yerusalemu mpaka Emau. Unisikie, yaani Yesu amefufuka alafu anaenda kwa watu wawili waliokuwa wanakwenda Emau nyumbani kulala, baada ya kuona mambo yaliyofanyika Yerusalemu, kwamba eti inasemekana walinzi wamekimbia na kaburi limepasuka, jiwe limetolewa, habari imevuma sana, aliyesulubiwa eti ameonekana wanafunzi wake wamemuiba. Hizi habari zinatisha. Wakawa wanaenda wanaongea, eti huyu aliyeacha enzi na mbingu nzima, ambaye ana mpango wake ni kuokoa dunia nzima kwa umoja wao, eti anaacha mpango wa kudili na dunia nzima na uokovu wa dunia nzima wa bilioni kwa mabilioni ya watu, eti anapoteza muda wa masaa 12. Maana ni mwendo wa Sabato. Mwendo wa Sabato maana yake mwendo wa siku nzima, ndio mwendo wa Sabato. Akatembea mpaka Emau akiwa amejificha kwenye mwili wa binadamu. Alipofika Emau, wale jamaa wakamwambia, Yesu akataka kupitiliza, wakamwambia sasa hivi ishakuwa jioni, ikionyesha kwamba wametembea mwendo wa siku nzima, karibu nyumbani kwetu. Si umeelewa? Karibu nyumbani kwetu, ukalale huku, kuna nyama wakali watakung'ata, watakutaumwa tu, wewe kijana una mambo ya ajabu. Na njiani pia walimkaripia, walikuwa wameshamtukana sana. Mambo gani? Yesu Kristo wa Nazareti aliyefufuka, aliyefanya ishara nyingi na kuponya watu na vipofu. Wewe mtu wa wapi? Wewe mtu wa wapi wewe? Kwani wewe hujasikia hizi habari? Yesu akasema mimi sijasikia kabisa, sijui chochote. Kulikuwa na fundisho gani? Yaani hivi ninavyoongea, sijui kama nyinyi mnaona. Oneni basi. Kwa nini hamuoni Yesu? Yaani nyinyi hivi hamshtuki? Yaani hamuoni Yesu, kwani nyinyi hamuoni? Mbona mimi namuona? Madirisha hamna. Nyumba haina madirisha.
Jamani, hivi ninavyoongea na wewe hapa, yani mimi namuona Yesu. Yani hapa napoongea hapa nimekaa. Jamani, hii meza ni nyeusi na hiki kiti kina sponji. Jamani, na mimi namuona Yesu jamani. Kumbe hivi nyinyi hamuoni? Alafu anaongea kabisa. Yaani anaongea. Alafu anawaambieni nyinyi. Yaani kuna vitu Yesu anawaambia nyinyi sasa hivi. Kwani nyinyi hamuoni? Yaani Tengwa hayupo mbele yenu. Yaani kuna Yesu kabisa anaongea jamani, mimi namuona. Yesu, wafunulie basi. Hebu ondoa madirisha. Ondoa mapazia. Hey. Akaenda nyumbani. Wakaingia kwenye mlango. Ule mlango ulikuwa ni wa kupachua. Wanaweka pembeni, wakaweka pembeni cha. Wakakaa. Naye Yesu kawaida wale watu wa Yahudi walikuwa wananawa miguu, wakanawa miguu. Wakakaa mezani. Wale watu walikuwa na familia zao, baba karibu, poleni na safari. Wakapewa chakula na mgeni karibu, wakanawishwa na yeye, wakanawa. Basi chakula kilipowekwa, Yesu akawa wa kwanza kushika kile chakula. Akamega mkate. Eti alipomega mkate wakafunguliwa macho. Haya ni macho gani haya? Yaani mtu ni yule yule. Kumbe walikuwa wamefungwa fahamu. Walifungwa madirisha, wakafungwa na malango. Hawakumsikia sauti kwamba ni yeye, na macho pia hawakuelewa. Kumbe hata dunia ya sasa kuna watu wamefungwa malango, wamefungwa na madirisha. Kwa hiyo wameconcentrate kwenye nyoka za moto. Ndio maana wanapambana kila siku kukemea magonjwa, mapepo. Kumbe zile ni nyoka za moto wanazohangaika nazo kila siku, ambapo msaada hauwezi kupatikana. Ndio maana wanatokea manabii wengi, wakina Mwamposa, wakina Godilivu, sio Godilani, Godilove wanatokea, sio wakina Mzee nani, manabii. Yani wanatokea tu, wanatokea ni hawa ni nyoka za moto ili wakuume. Sasa mpaka uwe na madirisha ndipo uone msalaba, yule mti, maana yule sanamu ya yule nyoka wa shaba havutii, hana maana, macho yake hayatembei. Hawa jamaa nyoka zile za moto zinatembea, zinapapasa kwenye mwili. Yani yale mafuta yale na yale maji, yani yanaoperate kabisa kwenye maisha yako, yanaoperate. Lakini huyu nyoka yeye haoperate kitu wala hageuki hivi, yuko tu pale. Ila yeye anafanya kazi kupitia madirisha. Kama utafungua madirisha, yeye utaona mbona nimepona bila juhudi. Sasa nitarudi hapo. Sasa Yesu alipojifunua pale Emau kwa wale watu wawili, akatoweka tu. Kwa hiyo sasa hivi sirudi kwa mguu, sitembee kwa mguu. Akaenda akawatokea wengine huko. Kwani hawa watu wawili kuna maana gani ya hawa wanaume wawili? Hawa wanaume wawili kiroho tafsiri yake ni nini? Kijiji cha Emau, kwa nini hakuwatokea watu wanaokwenda Betsaida wala Jeriko? Kwani hapakuwa na watu wengi Yerusalemu mpaka aende kwa watu wa Emau? Hawa watu wawili wanawakilisha nini mpaka Yesu awe katikati yao, atembee nao? Nitakwambia, kaa na mimi, nitakwambia ndiko nakuelekea. Sasa hapo nimekuonyesha Emau, uweke point Emau. Kuna watu wawili. Hawa watu wawili maana yake nini? Kaa na mimi, nitakuonyesha. Ndio maana ile clip niliyoirekodi. Sasa ile maana ya Yesu kuja kwa Yohana kwenye Ufunuo na kujifunua kwa sura ile, ambapo alipoenda kwa Danieli, Danieli naye akawa kama mtu aliyekufa, na yeye pia akabidi atiwe nguvu ndipo asikie maneno yake na aelewe. Na hata zile lugha za nyakati na nusu wakati na nyakati mbili pia Daniel naye hakuelewa. Je, Dunia hii ambayo Yesu akasema enyi kizazi cha nyoka, ambayo ndio hii kwamba kizazi hiki hakitapita. Kama hiki ni kizazi cha nyoka, basi wanaozulia kanisani wote ni nyoka. Yaani wote ni majoka, kwa sababu Yesu hakwenda hekaluni kwa wazee wale waliokuwa wanamtupa nje ili ajifunue kule. Yaani Yesu alienda kwa watu wa Emau, hakwenda hekaluni wala kwa Herode wala kwa wale waliomvalisha vazi ili ajionyeshe, mlinitesa hasa niko hapa. Hakwenda huko. Alienda kwa watu ambao hawakumtesa, tena walikuwa wanajadili habari zake kwa uzuri, ijapokuwa watu walimkemea huyu. Kwa nini Mungu aliwaficha na hao watu wakajikuta wanaanza kumkemea? Nimekwambia nitakwambia mwishoni. Sasa lugha za Mungu haziwezi kueleweka kwa mtu ambaye hana madirisha na hana milango. Wala Mungu kuonekana hawezi kuonekana kwa mtu ambaye hana madirisha na hana mlango. Yaani hawezi kupita, kwa sababu hata 3 Yohana 10:15 kusoma mpaka 20, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu akifungua mlango. Mlango upi? Sikio. Kwa sababu lazima usikie ndipo mlango ufunguke. Lile sikio ni mlango, kwa sababu sikio likisikia neno linapenya, imani inaingia. Maana imani huja kwa kusikia. Sasa wewe kusikia ndio malango. Sasa utasikiaje wakati masikio yamezibwa? Na neno likiingia linakuwa mtu ambaye ni Yesu anakaa ndani. Nitakwenda kukwambia watu wa Emau, wewe niache hapo, nirudi huku. Nina jambo kubwa mno nataka kulisema duniani. Sasa basi, nilikuwa nataka kwenda mjini na Alpha, tuna podium moja, tukanunue podium ya pili. Nilikuwa nataka podium moja ikae hapa, nyingine ikae pale. Tulitaka kufanyia mambo haya Sayuni, mlima wa Mungu, lakini kule hatuna umeme. Mpaka tupate jenereta kubwa ya milioni 7 au milioni 5 kubwa ili tuweze kufua umeme. Ndio maana tumejenga jengo la redio mjini hapa Kionda, karibu na umeme na facility zote, na tumejenga tanki kubwa la maji la kubeba lita 700,000 ili tuwe karibu na huduma. Ili ninataka kuipasua dunia hii. Yaani watu wataiona dunia inapasuka vipande 7. Haya maneno ni amina na kweli. Dunia itapasuka vipande 7 huku mnaiona. Mimi ndio nasema. Nisikilizeni kwa makini enyi wana wa Yakobo. Lakini kunisikia mtasikia, maana masikio hakuna, hayapo. Wala mjui nyakati za kuijiliwa ninyi hamzijui.
Yes.
Nikawa natamani twende mjini, nikiangalia muda ni saa 9, nikakosa muda. Alpha simame hapa, mimi nisimame pale. Kuna maneno nataka kuyaongea ambapo dunia itapasuka vipande 7, kwa sababu kila unabii ulipokuwa unakuja na Yesu alipofunuliwa kwa watu baada ya manabii kukoma, hakuna mtu aliyewahi kuelewa. Hayupo hata mmoja aliyewahi kuelewa season ya Mungu, hayupo. Wala maneno yake hayupo, wala tafsiri yake. Hawezi Yesu kupoteza muda wa masaa 12 kwenda Emau bila wale watu kuwa ni jambo la maana duniani.
Yes.
Nitakuonyesha. Hori. Sasa narudi hapa. Angalia, wakati ufahamu wako unapokuwa unaulazimisha kudetect mambo ya Mungu ili uyakamate, huo ufahamu hauwezi, hata ufanyeje, haiwezekani. Ni mpaka huo umekufa. Sasa ukifa ndipo hayo macho yako yanakuwa madirisha, unaona mbingu tu waziwazi, na masikio yako yanakuwa malango, malaika wanateremka mpaka ufe. Ndio maana Mungu alimvizia Yakobo akiwa amelala usingizini ili afe. Ndipo akaona ngazi imesimamishwa kutoka mbinguni, ncha yake inaenda mpaka mbinguni, na yeye yuko pale chini amelala dunia. Akaamka Yakobo akamwona Mungu ameketi. Mbona akiamka anaona misitu, anaona wanyama, hamuoni Mungu, lakini akilala anamuona Mungu. Kumbe kulala ni nusu ya kifo. Sasa ukilala ndipo Mungu anaonekana kwako kwa njia nyingine. Sasa kulala ni kufa. Sasa wanadamu wanataka kulipokea neno la Mungu wakati neno la Mungu lilikuja duniani Lilipokuja halikufunuka waziwazi mpaka lilipoenda msalabani likafa. Neno lilipokufa likawa mbegu. Akasema hivi, mbegu chembe ya ngano isipodondoka katika ardhi, isipoanguka katika ardhi, haiwezi kutoa mazao. Kwa hiyo lile neno la Mungu lilivaa mwili. Kwa hiyo lile neno lilihitajika life msalabani, likateswa. Lilipokufa lile neno ndipo likaja likawa hai. Baada ya kufa ndipo likawezekana kugawika kwa watu wengi ulimwenguni, kwa Alpha, kwa Tengwa na kwa wengine waliolisikia, likatawanyika. Lakini kipindi kile lilikuwa lina uwezo wa kutawanyika, maana lilihitajika life kwanza. Sasa wewe huwezi kulielewa lile neno mpaka na wewe ufe, uwe Patmo. Ukifa pale Patmo ndipo utamwona Yesu kwa sura ile ya kumsikia, maana ya maneno, maana ya zile nyota, maana ya zile taa, maana ya minara, ya vile vinara, maana ya ule upanga uliotoka kinywani mwake, maana ya ile miguu, ambapo Adamu pale bustanini hakujua thamani ya malango yale, macho yake hakujua kama ni madirisha na masikio ni malango. Sasa nyoka alipoongea na mwanamke alikuwa anaingiza ulimi kwenye masikio ya mwanamke. Sauti ya nyoka ilipokuwa ukiongea na Adamu na Eva kila siku, nyoka alikuwa anaingiza mkia, anaingiza ulimi mpaka njia ikapatikana. Sasa njia ilikuwa imezibwa na nini? Malango ya Eva yalikuwa yamezibwa kwa lile agizo la Mungu, lile neno. Sasa alipokuwa shetani alihitaji kubomoa ngome kwenye malango, kulikuwa na jiwe kuu la pembeni limewekwa kwenye malango ya Adamu na Eva, ambapo ni masikio. Sasa shetani akupiga mahali pengine, alijua siwezi, alihitaji kupita malangoni ili aweze kumiliki uzao wa mwanamke. Alihitaji malango ambayo ni masikio. Sasa malango haya shetani hakuweza kuingia tu kama shetani, aliingia kwa njia ya sauti. Sasa ile sauti ni maneno yanaitwa mahubiri, yanamwambia ati hivi Bwana Mungu ndivyo alivyosema. Sasa wewe unasikia ni kama mabishano, unabishana, kumbe ndio kwa jinsi hiyo ngome inadondoka, inadondoka. Ghafla nyoka akashinda, akajikuta amesha tawala kizao mwanamke wote kupitia malango na kupitia lile tunda kuonekana. Sasa angalia, kupitia kusikia sauti ya nyoka, ati hivi Bwana Mungu ndivyo alivyosema, msile matunda yote ya bustani. Ngome ya malangoni ikapasuka, nyoka akapata nafasi. Alafu kupitia macho ambayo ni madirisha, anaambiwa chungulia huko nje uone wanawake wazuri, chungulia nje uone dunia ilivyo tamu, chungulia nje uone watu wanavyojenga majumba ya kisasa, chungulia uone wenzako wanavyofanikiwa. Wewe unakalia tu huduma ya uamsho, unakalia tu Mwalimu Tengwa, wewe chungulia huko nje. Unapochungulia unakuta mtindo, maana nani, unakuta namna ya dunia hii inatawala, namna ya dunia hii, maana macho ndio yanakuwa yanafumbuliwa. Sasa kufumbuliwa ni lugha ya kiroho, maana yake ni kufunguka, wakafumbuliwa macho, wakafunguliwa madirisha wote wawili, wakaiona dunia ya uchi ambayo haijawahi kuonekana kwao. Kumbe wanadamu wanaoishi kwenye dunia huwa wanakuaga uchi. Kwa hiyo na wewe unadanganywa, unafikiri kwamba watu wamevaa, kumbe watu wako uchi kwenye hiyo dunia, huwezi kuona. Sasa angalia, lile tunda ndilo lilikuwa lango, ndio lilikuwa dirisha. Lile tunda lilikuwa dawa ya kufungua mapazia kwenye macho yao, ili walione lile tunda lafaa kwa chakula, ambapo mwanzoni hawakuliona kama lafaa kwa chakula. Sasa maneno haya yanafananishwa, lazima uende mpaka kwenye mfano wa Yesu wa wanawali watano wapumbavu na watano wenye busara. Mbona hawa wenye busara hawakujulikana mwanzoni, alafu wapumbavu pia na wenyewe hawakujulikana, lilionekana ni kundi moja. Lakini baada ya kuchelewa, walipoenda kununua mafuta, taa zilipozimika wakakosa mafuta, ndipo wakaenda kutafuta mafuta wakayapata. Waliporudi wakakuta lango limefungwa. Ili lango maana yake nini? Lango la kusikia, usikivu. Kwa sababu sisi hatutarajii eti unyakuo kwa jinsi ya kwamba, kwa sababu yaani unyakuo hauji kwa wale wanaoijiwa, hauwi wizi, ila ni wizi kwa wale wanaojifanya wana wake zao, wana watoto wao, wanalinda, ndio unakuwa wizi. Yani anayekuja kuchukuliwa, yani hivi unapokuwa na pesa mfukoni, mwizi akija, yani pesa hazimwiti yule anayechukua mwizi. Sawa. Wala ng'ombe inapokuwa zizini, Wakija wajambazi wakichukua ng'ombe, zile ng'ombe hazimwiti yule anayewachukua mwizi. Sio, umenielewa? Ila wewe mwenye mali ndio unasema kuna mwizi amekuja. Sasa huu wizi sisi tutakaonyakuliwa tunajua njia tutakaoiendea. Njia hii iko kwa njia, kwa jinsi ya kusikia neno. Kusikia neno ni kuchukua taa na mafuta yake. Kwa hiyo mtu aliyesikia kuchukua taa na mafuta automatically lazima tu aisikie parapanda, maana yuko pale. Lakini huyu akusikia. Kwa hiyo atakapoyahitaji mafuta ataondoka kwenye eneo la usikivu, kwa sababu kitakachomuondoa kwenye eneo la usikivu ni zile harakati za uhitaji. Harakati za uhitaji ndizo zinazokuondoa, ambapo leo hii wewe huwezi kusubscribe Tengwa TV kwa sababu una harakati za una harakati za nini? Za utafutaji. Yani una harakati za utafutaji wa mafuta. Ndio maana katika Isaya 30:15 anasema kwa kurudi na kutulia mtaokolewa. Sasa kutulia ni mpaka uone, usiwe na harakati. Yaani nyoka akikuuma wewe usifurukute, kwa sababu ukiwa unaangalia msalaba hivi hata hujui kama nyoka wanaumaga. Yaani hujui kama nyoka wanaumaga. Kwa sababu gani? Kuumwa ni tendo la tafsiri la anayeumwa. Ila anayeangalia msalaba ajuagi kama kuna nyoka zinauma. Yaani maisha magumu unayajua wewe ambaye unayatafuta maisha. Ndio maana umeita magumu. Sasa mimi ambaye nimeshaambiwa maisha ya nini? Je, maisha je si bora kuliko chakula na mavazi ya nini? Yaani anayesema mavazi ni bora ni wewe unayetaka mavazi. Lakini mimi mavazi natoa sadaka tu. Kwa sababu gani? Mimi siyatafuti mavazi wala chakula. Kwa hiyo sipo kwenye hayo mahangaiko. Kwa hiyo unyimifu ni kwa sababu wewe unahangaikia. Ndio maana umekaa kwenye hiyo kona. Unaona ilivyo ngumu. Sasa nirudi hapa. Niko pale. Niko pale. Nisikizeni wana wa Mungu. Sasa angalia hizo posti. Bustanini, jangwani kwa Musa, bustanini Adamu na Eva, jangwani nyoka na Musa na wale na wana wa Yakobo, Yesu msalabani kwa wana na wale watu wa Emau alipofuka. Alafu Yohana Patmo hapa. Alafu Yesu akatoa mfano wa wanawali 10, watano wapumbavu, watano wenye busara. Kaa hapo, nitarudi kwako. Turudi pale kwa Ezekieli. Ezekieli ufahamu wake ulilipiga vita lile neno. Sasa tuone mfano wa kibibilia mtu kama Ezekieli aliyepinga neno la Mungu, tuone madhara. Kwa sababu pale kwa Ezekieli ni kama hatuoni madhara, kwa sababu alipewa alternative. Twende kwa Petro ambaye alipoambiwa chinja ule akakataa, sijawahi kula kitu najisi. Lile jambo likafanyika kwake mara tatu. Mungu akamwambia toka nje, kuna watu watatu wasikilize watakalo kuambia, fuatana nao. Hapa kwenye kwa Petro hapa na Kornelio. Eti Kornelio alipofika kwa Yesu, kwa nani, Petro alipofika kwa Kornelio, eti akasema sasa natambua. Eti akasema sasa natambua. Yaani nataka tu nikutafakarishe mambo magumu sana ambapo najua ufahamu wako hauwezi kuelewa. Sasa ufahamu wako ni huu. Ufahamu wako wewe sasa, wewe ndio wewe Petro wa leo. Yaani ambaye ndio wa sasa. Yaani Petro ni huyu. Yaani ndio wewe. Usijifanye wewe unajua. Ukikutwa ndio wewe unakataa sasa hivi. Yaani wakati chombo kinafanyika mara tatu kinatokea kwa Petro pale Yafa kwa Simoni mtengeneza ngozi. Petro alikuwa hatambui maana ya yale maono na maana ya chinja ule. Yaani ufahamu wa Petro haukudetect vision ya kile chombo kushuka mara tatu, alafu sauti ikamwambia chinja ule, akasema sijawahi kula vitu najisi. Bwana akamwambia kitu nilichokitakasa mimi usikite najisi. Lakini hakuelewa mpaka alipopewa lugha ya kibinadamu. Kuna watu watatu kafuatane nao, nenda. Ndipo akaenda nao baada ya kuagizwa, lakini maono hakuyaelewa, kama ambavyo wewe huwezi kuelewa. Uwe hapo, usitoke hapo, nitakuonyesha maana yake. Sasa alipofika kwa Kornelio akasema sasa natambua. Huku kutambua, amekutambua akiwa kwa Kornelio.
Wakati Yesu alitaka atambue bila hata maono, atambue. Unielewe. Kumbuka tuko kwa Ezekieli. Sasa huu ufahamu wa Petro uliokuwa Yafa kwa Simoni mtengeneza ngozi, na alikuwa ni mtume, ni ufahamu gani huu? Yaani huu ni ufahamu upi ambao uliondolewa baada ya Roho Mtakatifu kumwagika kwa Petro, kwa Kornelio na watu wa nyumbani mwake wakajazwa Roho Mtakatifu? Ndipo akasema hakika natambua Mungu hana upendeleo. Mbona ufahamu huu haukuwa huku? Je, dunia ya leo, wamama wa leo, nyinyi wa baba wa leo, mtapataje kujua ya kwamba sasa mnatambua? Hamuoni kwamba sasa hivi ni kwa jinsi ya maono na ni kwa jinsi ya ishara? Alafu uhalisia kwako hautakuja. Uhalisia kwako utakuja parapanda imeshalia, ndipo utajua uhalisia kwamba tulikuwa kwa manabii wa uongo na tulipotoshwa kwenye makanisa na madhehebu, tulizikwa hatukufahamu. Maana ufahamu wenu unaoamka Jumapili na kukunguta Biblia hivi, yaani ufahamu wenu ule unaowafanya Jumapili mfanye Biblia hivi, yaani hivi ili muende kanisani, ufahamu huo ndio ambao baadaye mtasema hakika na tunatambua. Yaani huo ufahamu unaokufanya hivi niende kanisani leo Jumapili, yaani huo ufahamu siku ile utaukataa wewe, utasema sio wa kwangu. Unanielewa? Haya mambo yote Mungu hawezi kudhihirisha waziwazi hata siku moja. Yaani mwenyewe Yohana alikuwa anaegema kifuani pa Yesu, zile nyota tafsiri yake ilibidi aambiwe, hakujua waziwazi. Tangu Mungu amekuwepo kujulikana kwa wanadamu, Mungu hajawahi kufunuka waziwazi kwa watu ili wamtambue. Ndio maana nimekwambia kaa pale Emau, nitarudi kwako tukiwa Emau. Maana ya wale wanaume wawili, wale wanaume wawili ni nini kwa dunia hii? Yesu alikuwa anamaanisha nini mpaka aende kwa watu wawili wanaume? Lina maana kubwa, wawili, nitakuonyesha. Akafika pale akajikuta hapana, hii ni hatari. Sasa angalia kwenye Mathayo sura ya 13 mpaka 15, Yesu alifundisha kuhusu mambo ya mpanzi na mbegu, mpaka kwenye 15 akafundisha kuhusu unajisi. Na Petro alikuwepo kwamba si kila kimwingiacho mtu kumtia unajisi, lakini kwenye maono akalisahau lile neno, ambapo Yakobo pale Betheli kwenye ngazi alikuwa amebarikiwa kabla hajatenda neno lolote jema wala baya, akajikuta anakwenda kwa Labani kuwa mtumwa, alafu akaacha maono. Okay, ni maono mangapi wanawake wameacha ambao ni baraka zao? Ni wamama wangapi, wababa wangapi, vijana wangapi, mabinti wangapi wameacha maono ya ngazi pale jangwani, pale polini Betheli, wameenda kuwa watumwa wa serikali, wameenda kuwa watumwa wa mifumo. Ni wangapi? Ni wangapi wamekuwa watumwa wa mikopo ya machinga, mikopo ya SACCOS, mikopo ya mabenki? Ni wangapi wameacha maono? Je, si miaka 20 iliyopita kwa Yakobo na kumwambia Yakobo, nimeona mateso uliyotumikishwa na Labani, maana yake haikuwa mpango wangu kae huku, ni ushetani wako wa kutokutii maono. Sasa rudi Betheli, maana yake issue ilikuwa Betheli, ila nimekupa adhabu ya miaka 20 maana ulisema mpaka uweke nadhiri. Tembea katika uovu wako. Aya, angalia, narudi pale kwa Kornelio. Angalia vizazi vilivyokufa jangwani na kwa sababu ya kuumwa na nyoka, kwa sababu ya kutokulielewa neno. Maana Paulo ndio aliandika imani haikuchanganyikana na lile neno waliolisikia. Maana sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na malaika, kisha ukathibitika kwetu kwa njia ya Bwana, ukathibitika kwetu na Bwana akauthibitisha kwetu, ambao wale ndugu zetu Bwana aliponena kwenye wingu na kwenye nguzo ya moto hawakumuelewa, wakajikuta nchi walioitazamia kuingia hawakuingia, wakawa mizoga ya hayawani jangwani, kwa sababu ya kumdharau Mungu, wasimwamini Mungu. Angalia vitu vilivyoangamiza kwenye ile Hesabu 14. Watu hao watanidharau mpaka lini? Mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Wasiniamini hata lini? Sasa kuniamini ni mpaka ujue sauti inayopita kwenye masikio ambapo ni malango. Utawezaje kusikia wewe? Utawezaje? Ngoja nirudi hapa. Sasa nirudi pale kwa Ezekieli. Ule ufahamu ambao Ezekieli aliomba apunguziwe chakula, akaomba Mungu akamwambia basi utaoka kwa mashonde ya ng'ombe. Mimi nataka nikuulize swali. Ni mambo mangapi ambayo ni wokovu kwako yanakuja kama kinyesi, lakini wewe unataka barabara za lulu? Kwa sababu hauwezi kwenda kwa Mwamposa wala kwa Godinani sui wala sio kwa maana wanazuka tu, yani manabii wanazuka, wala kule AGT wala kule TAG, kwa sababu Magembe, Askofu Magembe kila siku analia na TAG, yani yeye analiaga na TAG tu, alafu yumo mumo, yani hana maamuzi, anazeka hivyo mpaka Magembe na kushauri, yani unalia huku umekandamizwa, ila unaendelea kupalangana tu, yani unakufa kifo huku unajiona.
Unajiona.
Yani kinachokuua Magembe ni mfumo. Mfumo unakazana na mfumo. Asa huo ufahamu unao operate kwamba humo kanisani ndio Yesu amekwambia kaa humo unikute unisubirie. Huo ufahamu huo siku unakuja kujua kwamba yani huo ufahamu ulikuwa ni upumbavu uliopindukia. Yani utalia na kusaga meno utakapojua kwamba yani huo ufahamu huo utakuja kutaka utafune kwamba ule ufahamu uko wapi ni upige. Mimi nilikuwa wapi ili upige huo ufahamu? Sasa nisikize kwa makini. Sasa angalia kiwango cha wokovu kwa mataifa uliotokea kwa Kornelio. Mataifa wakajazwa Roho Mtakatifu wakaokoka, ambapo wakati huo Paulo hajaanza kazi. Umenielewa? Paulo hajaanza kazi, ila ndio bado yuko kule Antiokia, anatengenezwa na kina Barnaba, yupo wanajaribu kukaa naye. Petro anakwenda Yafa, alafu Kornelio anapatikana. Alafu kumbe mpango wa Yesu ni kumtuma Paulo kwa mataifa kwa sababu ya ulegevu wa Petro wa kutokujua lugha za Yesu, kwamba mataifa nao wanapaswa wapokee wokovu. Angalia hiyo lugha ilivyochengana. Yaani Mungu anamtuma Paulo kwa sababu ya Petro uzembe wake wa kutokujua tafsiri, eti hakika anatambua Mungu hana upendeleo. Yaani unatambua wakati huko mission hiyo, yani ndio iliyomfanya Yesu aje. Hebu sema kitu.
Wakati na ndoa agizo ambalo Yesu wakati anaondoka alikuachia, endeni ulimwenguni kote.
Yani ndilo agizo.
Sasa anaposema ulimwenguni kote, kwa sababu Israeli haiko ulimwenguni kote. Sasa aliposema enendeni ulimwenguni kote, alimaanisha na mataifa mengine. Isaya anasema ndiye mataifa watakayemtumainia. Sasa unasemaje leo ndo nimetambua? Maanake mwanzoni ulikuwa unatambua nini? Nini ulichokuwa unakitambua mwanzoni? Mpaka sasa hivi unasema sasa natambua. Kwa hiyo ni mambo mangapi ambayo alikuwa hayatambui? Ni mambo mangapi ambayo alikuwa hayaelewi na alishaagizwa, alafu alishaambiwa ayafanye, na alishafundishwa kabisa akayasikia masikioni mwake kwamba mataifa nao. Alafu yeye mwenyewe siku ya Pentekoste alihubiri hivyo hivyo, akasema nitamwaga juu ya watu wote wenye mwili Roho Mtakatifu.
Sawa.
Sasa watu wote, hakusema Wayahudi wala hakusema wana wa Yakobo tu, alisema nitamwaga Roho Mtakatifu kwa wote wenye mwili, ambapo na Kornelio yumo kwenye hao wote.
Mwenye mwili yumo.
Lakini wewe unaona nani Kornelio anapokea Roho Mtakatifu, unasema kumbe na mataifa wanapokea Roho Mtakatifu. Wakati siku ya Pentekoste wewe ndio uliyewaambia mataifa waliokuwa pale Yerusalemu kwamba Bwana. Sasa angalia ni misheni ngapi ambazo Petro alifelisha ambazo hazikuandikwa kwenye maandishi, hazikuandikwa.
I say.
Ni misheni ngapi ambazo Petro alizifelisha na hazikuandikwa kwenye Biblia?
Nimesha ni ngapi? Sawa. Sawa.
Ni mambo mangapi ambayo Yesu alikuwa anayatarajia kutoka kwa Petro baada ya kuwa ameondoka, na Petro hakuyafanya kwa sababu alitumia ufahamu ule wa kibinadamu kuyafanya yale ambayo Yesu alimwagiza. Unaona? Kwa hiyo unajua kabisa kwamba hapa vita sicho kile watu wanachokisisitiza kwamba vita ni shetani na mapepo.
Sawa.
Unaona kabisa kwamba mapepo ni ulimwengu mwingine, mashetani ni ulimwengu mwingine. Haya, wewe unatakiwa tu kwenye bustani ya Edeni. Sasa wewe unatoka kwenye bustani ya Edeni unaenda huku mapepo yanakokaaga, unaanza kuyapiga. Unaanza kuyapiga mapepo wakati ndio yanakoishi huko.
Wakati ndio makao yao.
Kwa hiyo na Mungu anayapa nguvu toka uyapige hayafi.
Sawa.
Yaani toka wayapige hayajawahi kufa, kwa sababu yalimuuliza Yesu, Bwana, umekuja kutuangamiza kabla ya wakati wetu? Maanake kuna majira yaliyoamuliwa yale mapepo kusustain kwenye uhai wao. Kwa hiyo ni kwamba Mungu aliamuru tuwe kwenye ulimwengu wao wa mapepo, na sisi tuko kwenye ulimwengu wetu. Sasa wanapokuja manabii wa uongo, wanakuja kwenye ule ulimwengu mwingine wa mashetani ule, ambao kila mtu aliye kwenye huo ulimwengu anapambana sasa kuyashinda,
Mm. Mm.
kuzishinda zile nyoka za moto zinazomshambulia.
Mm. Mm.
Kumbe na wale manabii wanatumia zile nyoka jinsi zinavyowashambulia kutangaza kile walichokibeba, kama ni maji ya upako, kama ni masharti fulani ya kuzimu wanakuwa. Lakini kumbe kuna sehemu tu Mungu anataka tu watu waone kabisa, kumbe njia ni hii, kumbe mlango ni hapa, wakae mle watulie milele. Unaona sasa. Kwa hiyo kuna mambo mazito hapa, kuna mafunuo mazito sana ambayo
Weka kwenye jagi. Kitambaa cha jasho.
uwezekano wa watu kuyafahamu pengine kuna namna ambayo mtu anatakiwa ajiandae, yani kuna namna ambayo mtu anatakiwa ajiandae ili aweze kupata ile picha halisi ambayo Mungu ameikusudia. Kwa sababu unaona nyoka wa shaba alikuwa amekaa tu ametulia, lakini hawa nyoka wengine yani wana spidi kweli. Alafu sasa na wewe unajiingiza kwa hawa nyoka wenye spidi, na wewe unataka upambane nao, unapambana nao, niombee na hili na hili.
Mm.
Tena watu wanaenda kwa manabii, hawanaga nabii mmoja,
Mm.
wana manabii wengi. Sasa unaona kama Magembe kaingia TAG likiwa bado ni kanisa la kiroho. Sasa ghafla majoka yakaingia mle. Sasa linamng'ata huku, linamng'ata huku, linamng'ata huku, linang'ata hivi, linang'ata hivi, linang'ata hivi. Anakuja kushtuka, hivi kanisa ndo linatoka kwenye uchawi hivi? Hivi ndo hili? Hivi ndo hili kanisa linatoka kwenye uchawi? Kwa hiyo sasa ule ufahamu ambao mtumishi amesema, ule ufahamu wa kawaida unamwambia TAG ndo kanisa la kweli, TAG ndo kanisa la rohoni, unataka kwenda wapi? TAG ndo kanisa la kweli, kwa sababu kama ni ukweli basi Roma ndo kanisa la kweli, kwa sababu ndo lilianzishwa na Mtume Paulo Korinto, lakini kule Rumi. Lakini mbona joka alipoingia mle, mbona Wapentekoste walikimbia wakaanzisha mfumo mwingine? Haya, mfumo na wenyewe ukishavamiwa na mapepo, kwa nini tena unatumia akili yako kuendelea kung'ang'ana pale? Naona. Kwa hiyo kuna siri iliyoko pale kwenye kijiji cha Emau. Akamega tonga akawapa, wakafunguliwa macho. Maana yake ilikuwa imefungwa, mbona walikuwa wanatembea barabarani hawakosei? Wakafunguliwa macho,
Wakamtambua.
wakamtambua. Kumbe yeye aliamua tu kwamba sasa mnitambue. Yaani yeye ndo aliyeamua.
Alafu akaondoka yeye bila kukanyaga chini, akapotea wenyewe, akaanza kutembea usiku kucha tena kwa miguu.
Kurudi kule bila kujali uchovu walionao pale.
Nitawaambia maana yake. Bila kujali uchovu waliokuwa nao na chakula kile ujue au kukila. Maana walimega tu akaonja. Akasema pambaneni na hali zenu. Nitakwambia hiyo wao watu ni wakina nani.
Kwamba Yesu, mbona kwa nini usingenienda tu pale kwenye uwanja Yerusalemu kwa watu wengi, sababu jamani, nipo, ni mimi, fumbueni macho wote, yani fumbueni macho wote mlioko hapa Yerusalemu.
Mm, mm. Mm.
Kama wanaogombea urais wanavyofanyaga. Alienda tu kwa watu wawili kijiji cha Emau.
Mm. Mm.
Tena sio kwamba alifika alitembea nao barabarani muda mrefu, akawa anaongea, ina maana nini ya mambo?
Mm.
Alianza, kwani jamani, kwani kuna nini? Mbona mnaongea sana?
Mm.
Bana, tupe pole. Yule jamaa tuliyekuwa tunategemea kwamba atatuokoa, jamaa amemaliza. Yani hapa tunarudi nyumbani kijijini kuendelea na shughuli zingine ambazo tulikuwa tumeshaziacha. Mtu gani huyu? Si Yesu Mnazareti, kwani wewe ni mtu wa wapi? Afu wewe kwani mambo haya ya Yerusalemu kuna mambo mtu hayajui? Sawa. Sasa akasema lakini nanyi akili hamna. Yule mtu si alisema atawekwa mikononi mwa wenye dhambi, atasulubiwa, lakini siku ya tatu atafufuka. Kwani lakini pia kabla hajasema, si ameandikwa katika kitabu cha Cha manabii na Zaburi na sheria, kwamba Masihi inampaswa Masihi ateswe mengi, afu asubuhi akafa. Yaani Biblia inasema kwamba Biblia yenyewe ikaona kuelezea inachoka, ikasema tu kwamba akaanza kuwaelezea toka Musa, akaelezea manabii akina Ibrahim, akina Adam. Maandiko yanasema mpaka wakati wa nani? Wa yeye sasa kufa. Alipomaliza kuongea, yani ile story ilisha, wakafika na kijijini. Maana ilikuwa iko concise.
Sawa sawa na ule mwendo.
Kwa hiyo ilikuwa ni mahubiri ya masaa 12. Maka aliongea nao masaa 12.
Weka tu hapo.
No. Mahubiri ya masaa 12. Sasa angalia yale masaa 12, japo kuna seneta mmoja alisema mbona mnahubiri nusu saa watu wanachoka. Lakini Yesu aliongea nao masaa 12 wale watu. Umeona? Sasa angalia alipomaliza kuongea yote hakuondoka, ili kupitia yale aliyoyaongea basi waelewe. Hawezi kuelewa mpaka wafunguliwe macho. Alafu yalikuwa yamerukiwa. Yaani wakati anaongea nao yalikuwa yamerukiwa, yale macho yalikuwa yamerukiwa. Ambapo leo mtu mmoja akirukiwa macho, asa mimi siwezi kutoa sadaka. Kwamba hajui macho yake yamerukiwa. Alafu wala hangaiki kutafuta ufunguo. Kwa sababu ufunguo anao Yesu mwenyewe kwenye kijiji cha Emau pale. Unaona? Akawafungulia akili. Wakarudi nyuma. Wakasema, kwani alipokuwa akiongea mioyo yetu haikuwaka? Alafu yani maana yake ni kwamba mioyo ilikuwa inawaka njiani. Kwa sababu kuwaka kwa moyo ndio kwa kusababisha wafike Emau bila kujua
Kwa zile habari.
kwa zile habari. Alafu yani maana yake ni kwamba kumbe ndio maana mioyo yetu ilikuwa inawaka. Kwamba kumbe hatukupata signal, lakini kwake iliwaka.
Ila tukupata signal. Lakini kuwaka iliwaka. Ila ilikuwa haiwezi kuadapt huku. Kudetect kabisa. Ilikuwa inagoma. Ila kuwaka palikuwa panawaka. Ile detection sasa ndio ilikuwa inakataa. Yaani njiti ina moto. Ila pale panapowashiwa pameloa.
Ina moto. Yaani njiti inawaka lakini inawasha kitu chenye maji kimelowana.
Pale pa kuwashia kwenye chenye maji.
Kwa hiyo kijiti kinawaka tu afu na maji yapo tu pale. Kwa hakuna reaction yoyote.
Hakuna reaction yoyote.
Kwa Yesu alikuwa anaongea na watu ambao hawajafumbuliwa. Biblia inasema akawafumbua macho wapate kuelewa. Kwa hiyo yale uliokuwa unaongea mwanzoni yalikuwa yanaenda wapi? Kwa nini usingeliwafumbua macho mwanzoni? Kwa sababu angeliwafumbua macho mwanzoni, sasa safari ingelifia pale pale. Kama watu wawili tu masaa 12 mpaka aliwafumbua macho. Sio kazi kubwa sana kuwapata watu 10,000.
Mbona wanakuwa rahisi kwako?
Yaani watu wawili masaa 12
Masaa 12 na bado ikawa mpaka usiku.
mpaka usiku. Alafu akaamua tu atumie shortcut.
Ikashindikana.
Yaani akaona usiku umeingia afu somo halijaisha. Ikabidi tu awafungue akili. Wakafumbua macho. Alafu alipomaliza tu akatoweka. Kwa hiyo kule kutembea kwa miguu alifanya makusudi. Kumbe angeweza tu kupaa, lakini anatembea na wewe, yani anakuchukulia kwenye hali yako hiyo, anakuchukulia masaa 12 sehemu mwendo wa dakika moja, kama wale waliotoka Misri kwenda Kanaani kwamba walitembea mwendo wa miaka 40 wakati ni safari ya siku 3. Sasa ukija pale, unajua hili ni fumbo watu wengi hawajawahi kufumbuliwa, ila wanajifanyaga eti kwa sababu wamesoma chuo cha Biblia wanalijua tunda lenye ujuzi wa mema na mabaya. Wewe unaelewa nini pale? Tunda lenye ujuzi wa mema na mabaya, yani tunda eti lina akili, yani afu lina akili kuliko mtu, lina ujuzi.
Yaani lina ujuzi.
Maana yake huyu mtu anahitaji kulila tunda ili naye ajue mema na mabaya. Alafu nyoka wa shaba, nyoka wa shaba, yani nyoka wa kutengenezwa, Alafu anaponya. Alafu hakuna process yote unayotakiwa kuifanya, ila wewe muangalie tu. Useme nimechoka nikapike. Wewe angalia tu pale, utakuwa unapika huku unaangalia pale. Yaani usijali kwamba utapika chakula kibichi, wewe angalia pale. Alafu huku nyoka, ngoja nimuue kwanza nyoka anayening'ata. Usimuue. Yaani unyoka usimuue. Wewe angalia tu nyoka wa shaba, huyo mwache aume.
Na huyu ni wa moto afi, maana ashikiki. Si moto. Nyoka ana moto, yani ni moto unatembea nyoka.
Ni moto.
Utamshikaje? Ili umuue. Maana ukimuua unampiga mtupa kwenye moto. Sasa yeye ndio moto. No. Yaani umewekwa kwenye maisha ambayo yani uhai wako umo ndani ya hayo
Mamoto.
mamoto.
Yaani kwamba unaposikia siku ya mwisho mwenye dhambi utamtupa jehanamu. Yaani shetani alipoasi mbinguni akatupwa duniani. Yaani ndo jehanamu ya shetani.
Ndio jehanamu ya shetani.
Alafu wewe kwenye jehanamu ya shetani ndo unaenda kuombewa ili maisha yaende. Yaani maisha, yani unataka ujenge jehanamu. Unataka upate amani jehanamu. Utaki ndoa yako ivunjike jehanamu. Wakati Yesu anasema naenda kuandalia makao ili niwatoe jehanamu niwapeleke pale.
Yesu wangu, Baba yangu, Baba.
Alafu wewe unasema hapa jehanamu kama ni uamsho mimi siutaki kwa sababu huu uamsho unatishia maisha yangu. Unaiondoa jehanamu. Sasa
Uamsho unaiondoa
unayaondoa maisha yangu, unaiondoa jehanamu yangu hii.
unaiondoa jehanamu. Yaani unaondolea nyoka za moto.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba matatizo walionao watu kwenye maisha hayana dawa isipokuwa kumwangalia nyoka wa shaba. Ndo dawa pekee walionayo. Na hii dawa ni Injili, kwamba atakayeacha vyote kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili atapewa mara mia.
Atapewa mara 100.
Kwa hiyo dawa ya matatizo yako ni kuacha vyote kwa ajili ya Injili. Ndo dawa. Ili iwe hivi, yote yatakayokupata, kwa sababu Yesu unayemlilia wewe akusaidie aliachaga vyote kwa ajili ya Injili, ndo akapewa hizo nguvu ambazo wewe unataka akusaidie.
Unazitaka. Sasa hapo fafanua vizuri kabisa. Twende kidogo kidogo. Alafu baadaye nitawapa sasa maana ya wale watu wawili wa Emau.
Sawa. Sasa kwamba unapokuwa unasema Yesu ni Bwana, ule ubwana ni kwa sababu alimtii Mungu ndo akawa na ule ubwana. Yani alipewa jina lipitalo majina yote kwa sababu alinyenyekea mpaka mauti yakampata, ndo akapewa jina lipitalo majina yote. Maandiko yanasema akawa sababu ya wokovu kwa wote wanaomtii.
Kwa wale wanaomtii.
Sasa anapokuambia wewe acha vyote kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, utapewa mara mia sasa uzima wa milele.
Acha vyote kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili. Utapewa mara 100 sasa, na baadaye utaki.
Wewe unakataa kwa sababu ukiacha vyote mume wako anakulaumu.
Wakati huyo unayemfuata ambaye ni Yesu sasa, nataka ukazia hapo.
Sawa.
Yaani pale ile speech, yani ile kauli ya kwanza hii mpaka tuinogeshe mara 7. Yaani patanoga tu mpaka utaelewa.
Sasa unapokuwa unamwendea yeye, maanake kuna sababu iliyosababisha umwendee yeye.
Sawa.
Ni kwa sababu ana uwezo, ana nguvu, halafu ni Bwana, anaponya, anabariki, anatakasa, alafu ni Bwana, alafu anakulinda.
Anaponya, anabariki, anatakasa, afu ni Bwana, afu analinda.
Sasa haya ameyatoa wapi? Uwezo ameutoa wapi? Kwa sababu
Ndio nilikuwa nataka hapo sasa. Sasa hapo ndio patamu.
uwezo aliutoa wapi?
Alitoa wapi?
Aliutoa kwenye kutii agizo la Mungu, akaacha enzi
Akaacha enzi na vyote na ukuu aliokuwa nao, akawa duni,
na vyote, akawa duni,
akawa maskini,
ili awe hivyo, ili wewe umkimbilie akusaidie.
ili wao mkimbilie. Alafu wao unataka ukimkimbilia uende na vyote.
Yaani ni sawa kwamba Yesu apewe jina lipitalo majina yote bila kwenda msalabani. Mtumishi niombee. Una shida gani? Nataka kazi, nataka ajira. Maana yake unataka uwe juu, uwe na cheo kikubwa.
Yesu hicho cheo hakuombewa, alisulubiwa msalabani na cheo akakitupa, akakiacha juu, heshima yote na mamlaka tupo huko.
Na cheo akakiacha juu, alitupa huko.
Akaenda msalabani uchi wa mnyama mbele ya ndugu zake na mama yake, yakampata mateso na maumivu makali sana. Hayo maumivu alivyoyapata tu akawa mfalme wa wafalme. Sasa wewe pitia kwenye huo moto ili upate mara mia. Wewe unataka uipate mara mia kwa kupewa maji ya upako na Mwamposa, kwa sababu unaukimbia uamsho, kwa sababu uamsho umekwambia wewe kwamba acha vyote ulivyo navyo kwa ajili ya Kristo na kwa ajili ya injili yake. Kama Yesu alivyoacha vyote kule mbinguni. Maana unajua Yesu aliacha vyote. Asingeliacha vyote Yesu, asingelikupata wewe. Kwa hiyo na wewe unalazimika kuacha vyote ili uwe sababu ya wokovu kwa maisha yako, kwa watoto wako na kwa kanisa la Mungu lililotupwa matopeni, lililopotea, ambapo bila kuacha vyote ni sawa na Yesu kupewa jina lipitalo majina yote bila kuvaa mwili akaja duniani akapitia mateso. Hebu ashumu sasa Yesu naye angelikuwa anaomba maji ya upako. Yesu naye angelikuwa anaomba chumvi ya upako. Yesu naye angelikuwa anaomba mkate wa upako ili awe mfalme wa falme, ili awe Bwana wa mabwana. Kwa nini yeye alikubali kupita kwenye moto wa msalaba, akapita kwenye mateso, akakubali kuacha enzi, akaacha utukufu, akaacha ufalme kule mbinguni, akaja duniani, akakubali kuwa binadamu, akakubali kutemewa mate, akakubali kusulubiwa msalabani. Mwanadamu aliyemuumba akamdhihaki kwa kusema jiokoe mwenyewe. Akavuliwa nguo zote mbele ya mama yake mzazi na kaka zake na ndugu zake na jamii yote mpaka majirani zake, wakauona uchi wa Yesu pale msalabani. Akafa kifo cha laana, ndipo akatukuzwa, akapewa jina lipitalo majina yote. Asa wewe leo hutaki aibu, hutaki fedheha, hutaki majirani wakuseme vibaya, hutaki ndugu zako wakuseme vibaya, hutaki mume wako akulaumu, hutaki mke wako akulaumu. Alafu eti wewe eti unataka Yesu akubariki, eti unataka Yesu akuinue. Haya, unasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona, sisi hatuna haja ya kuteseka, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sikiliza, anasema katika Luka 9:23 kwamba mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane nafsi yake. Hilo jambo la kwanza, ajikane nafsi yake, ajitwishe msalaba, ajitwishe msalaba wake, ajitwishe msalaba wake, anifuate kila siku, kila siku. Pengine msalaba wako ni pale utakapotoa vitu vyako vyote vikahubiri Injili. Pengine ndo msalaba wako uko hapo. Jamii itakuinukia, ndoa itapata shida, mateso yako yatakuwa mengi. Hayo mambo ndo mfalme wetu Kristo aliyapitia.
Ndo akapewa jina lipitalo majina yote. Unapoyaona kwenye maisha yako, maanake unamfuata Kristo. Maana Mtume Paulo anasema nifuateni mimi kama mimi nilivyomfuata Kristo. Sasa Paulo alikuwa magerezani. Kilichompeleka Paulo magerezani ni nini? Ni kwa sababu kile cheo chake cha ufarisayo kilimpa heshima, kilimpa ruhusa ya kuua mtu yeyote, kilimpa nafasi ya kifedha na kiuchumi. Akaviacha vyote, akaviacha Paulo, akaviacha vyote. Ndo akaandika hivi katika Wafilipi kwamba mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nimpate Kristo. Sasa sikia. Halafu alipojitwisha msalaba baada ya kuacha enzi, akasema hivi, na nimeandikiwa ole wangu mimi nisipoihubiri Injili. Nimeandikiwa ole, nimepewa ole wangu mimi nisipoihubiri nini? Nisipoihubiri. Sasa leo tuna kizazi ambacho hakiyajui haya. Kizaniwavyo kwamba kiko mbele za Bwana, wakati kinapozaniwa kwamba kiko mbele za Bwana, kumbe kiko kwa mnyama. Unasema kwa nini tujitwishe misalaba? Na hii misalaba tunayojitwisha, je, itatuacha salama? Sasa angalia, yale maisha yako yamezungukwa na nyoka wenye sumu. Sasa wewe usihangaike na zile nyoka zenye sumu. Wewe angalia msalaba basi. Wewe angalia msalaba. Ule msalaba ndo uzima wako. Wale nyoka wenye sumu wanapokuwa wanakung'ata, dawa ni msalaba. Ndo dawa yake. Dawa yake ni msalaba. Sasa nyoka wenye sumu wanakujaje kwako wewe? Nyoka wenye sumu wanakujaje kwako? Nyoka wenye sumu ni baada ya kuwa umetoa nyumba yako sadaka, ndipo unaona manyoka yanainuka. Wow, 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 wow. Ukishatoa nyumba yako sadaka ndo manyoka yanaamka. Ukishakubali kuacha kazi kama Moses Kulola alivyoacha kazi ya uhandisi akaenda kuhubiri Injili, ndipo ndugu zake wakamuinukia, wale nyoka wenye sumu wakamuinukia, ndipo jamii haikumuelewa. Na alipokubali kukaa na ile Injili ya Kristo peke yake, hata maaskofu wenzake hawakumuelewa. Ndio ukatokea ule ugomvi wa TG na EAGT miaka ile. Sasa wewe wakati nyoka wenye sumu wanakuinukia, don't pay attention, usiweke attention yako kwenye zile nyoka za sumu. Yaani usiangalie nyoka wenye sumu. Oh, huyu atanionaje? Huyu atanisemaje? Huyu atanichukuliaje? Usiweke akili yako kwa wale nyoka wenye sumu. Usiweke akili yako hapo. Kwa sababu wale nyoka wenye sumu wamewekwa kukufanya wewe kuwa busy kutatua matatizo yanayosababishwa na zile sumu. Kwa hiyo waking'ata mguu, unachukua ule mguu unaenda kwa mganga, naomba uniponye mguu. Waking'ata mkono, unachukua mkono unaenda kwa mganga. Wakikung'ata kwenye tumbo, unaenda kwa mganga, nimeumwa tumbo na yule nyoka mwenye sumu. Asa sikia, Kitu usichokielewa ni kwamba wakati unang'atwa mguu usihangaike na mguu. Wakati unang'atwa mkono usihangaike na mkono. Unapong'atwa tumbo usihangaike na tumbo. Yaani yale mang'ato ya nyoka kwenye mwili wako yasiwe sababu ya wewe kuingia na kutoka. Yaani usiende mahali kushughulikia yale mang'ato ya nyoka yale mang'ato ya wale nyoka wenye sumu. Sasa nyoka wa shaba as long as amewekwa mbele yako, wewe mwangalie nyoka wa shaba. Ndiye dawa ya yale mang'ato unayong'atwa na nyoka. Sasa sikia, watu wanaoenda kwa manabii wa uongo wanaenda kupeleka matatizo yao ili yatatuliwe, na toka wameanza kuyapeleka yale matatizo hayajawahi kuisha, hayawezi kuisha, kwa sababu hii dunia ni dunia yenye matatizo. Yaani hii dunia jina lake jingine inaitwa matatizo. Ndiyo maana hata tunapochagua viongozi wa kutuongoza sisi kwenye masuala ya serikali, hao hao wanaanza kuiba pesa za serikali. Kwa nini? Ni dunia yenye matatizo. Wala mimi siwezi kuwalaumu, ni dunia yenye matatizo. Sasa Yesu hataki wewe ushughulikie yale matatizo yanayotokana na kung'atwa na nyoka, hataki uyashughulikie, kwa sababu ndiyo yanayowapa manabii wa uongo wewe, ndiyo yanayowapa soko wewe kwao, ndiyo yanayokufanya wewe uwafate wao. Wewe unalotakiwa kufanya ni kuacha vyote kwa ajili ya Kristo na kwa ajili ya Injili. Kwa hiyo ukishaacha vyote, wale nyoka wanaokuja kukung'ata wewe umeacha kwa ajili ya Injili na kwa ajili ya Yesu. Wewe endelea kuyafanya ya Yesu kwa ajili ya Injili. Endelea kuyafanya ya Yesu kwa ajili ya Injili. Endelea kuyafanya ya Yesu kwa ajili ya Injili. Hata kama wasema ameuza nyumba, ametoa sadaka, hiyo ni nyoka amekung'ata, achana naye. Endelea kufanya ya Yesu na kwa ajili ya Injili. Mwanaume akikutishia, wewe Yesu gani amekwambia utoe milioni 100? Yesu gani amekwambia toa milioni 20? Ndoa inavunjika na kufukuza. Wewe wala usijali, wala usimpigie nabii. Nabii niombee ndoa yangu inavunjika. Hapana. Wewe endelea kufanya ya Yesu kwa ajili ya Injili. Endelea kuyatekeleza yale Yesu anayokuambia kwa ajili ya Injili, ili kusudi usiache Injili ukaanza kushughulikia yale majeraha yaliyosababishwa na nyoka. Kwa hiyo unapozidi kuwa upande wa Bwana na upande wa Injili, inakufanya wewe umwangalie nyoka wa shaba na endelea kufanya wewe kuwa salama. Ndio maana unaona Yesu alipotoka mbinguni akaacha vyote, akaanza kuziakiwa, akaanza kutukanwa mpaka nyoka yani shetani akamfuata akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu geuze ili jiwe kuwa mkate. Akaanza kumuuliza maswali ya ajabu, wengine wakamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu wewe jiokoe mwenyewe, mwingine hivi, yani hivi hivi hivi. Lakini Yesu hakuyajali yote. Yeye aliendelea kufanya mambo ya kwake kwa ajili yake yeye, akaendelea kufanya na mengine kwa ajili ya Injili. Aliendelea kufanya ya Mungu na kwa ajili ya Injili. Alipoelemewa kama pale Getsemane, akaenda kumuomba Bwana, nasikia kuelemewa, hiki kikombe kiniepuke, lakini sikia, ni kwa mapenzi yako yatimizwe. Unaona, Mungu akasema mapenzi yangu ni kufa msalabani, akasema niko tayari. Akaenda kufa msalabani. Alipokwisha kufa msalabani, akapewa jina lipitalo majina yote. Ndio maana wewe unamkimbia leo Yesu akusaidie, bila kujua kwamba Yesu alipata msaada kupitia kuyafanya maagizo ya Mungu na kwa ajili ya Kristo na kwa ajili ya Injili, mpaka akawa hivyo leo. Hasa hutaki kuwa hivyo. Yaani kama wewe ndo ungelikuwa umekusudiwa, kama wewe ndo ungelikuwa umekusudiwa, usingeliangalia Nyoka wa sumu wakati umeshaambiwa angalia nyoka wa shaba.
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.